Baraka sana kwangu, wamefanyika faraja sana kwangu. Napenda niweze kusema juu ya kakaangu Walter. Kakaangu Walter ni amekuwa nguzo kubwa sana kwenye maisha yangu. Kipindi mama amefariki tulikuwa na baba, lakini kaka yangu alichukua jukumu la kunisomesha kuanzia nimeanza form 5 mpaka nikamaliza chuo. Alionyesha nguzo kubwa sana. Mpaka leo anazidi kutulea, anazidi kutufariji kwa mawazo, kifedha. Fedha inaweza isiwe ni kitu kikubwa sana, lakini umoja ambao tunao ndio umetufanya tuwe mahali hapa. Nitakuwa sio mtu wa fadhila kama nisipotoa shukurani zangu za dhati kwa huyu huwa namuita sweet dad na huyu huwa namuita sweet mom. Wamekuwa wakireplace nafasi hizo kwenye maisha yangu. Pale ambapo mama ni angerekebisha, nimeona dada Eva akifanya. Pale ambapo baba angerekebisha, nimeona kaka Walter akifanya. Kwa hiyo nisingekuwa mtu wa fadhila kama nisingetoa shukurani zangu za dhati. Walikuwa hawajui hili, lakini nina zawadi zao.
Jamani, tuwapige makofi tafadhali, tuwapige makofi, tuwapige makofi. Sio kazi rahisi kukava pengo la baba na mama. Mungu awabariki sana Evelyn na kaka Walter. This is very deep and deserves a hug. Umefanya kazi brother, umefanya kazi dada.